Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za mida hii, natumai nyote mwazima wa afya, mnaendelea na shughuli zenu za hapa na pale. Nimekuja tuzungumze kama kawaida, mazungumzo yetu huwa hayaishi na mazungumzo yetu yanaangalia hali inavyoendelea. Leo ni uchaguzi mkuu wa Marekani, uchaguzi ambao unaweza ukaibadili dunia kutoka kwenye mwelekeo wake. Bado Marekani inabaki kuwa ni nchi ambayo ina ushawishi wake unaakisi nje ya mipaka yake. Kile kinachoendelea duniani hivi sasa kinatokana na sera za nje za Marekani, ndio tunachokishuhudia hivi sasa, kuanzia Urusi, Ukraini, kule Israeli, Gaza, zote ni sera za nje za Marekani ndio zimeamua hiki tunachokishuhudia hivi sasa kitokea, au hiki tunachokiona hivi sasa kinatokea. Nataka kuzungumza jinsi gani Benjamin Netanyahu amemfanyia kampeni kubwa Donald Trump kuhakikisha Trump anarejea White House kwa namna nyingi kupitia vita ambayo imekuwa ikiendelea kati ya Israeli na Palestina na Israeli na Lebanoni. Kwa kiasi kikubwa utawala wa Netanyahu umekuwa ukifanya kampeni kubwa kuhakikisha Trump anarejea Ikulu. Kama kawaida, uchambuzi kwenye magrupu yetu bado unaendelea. Ni kila siku kuna uchambuzi saa 8 mchana na saa 4 usiku unapata uchambuzi dakika 20 mpaka 25 kwa matukio yote yanayoendelea duniani, matukio makubwa kwa siku husika utaupata kupitia kwenye magrupu ambayo tunayaongoza. Ni magrupu ya kulipia jamani. Ukitaka kujiunga kwenye hizo group utalipia. Ni group ambazo zimekusanya watu wengi, mamia ya watu wapo kule wakifuatilia uchambuzi kila siku kasoro Jumapili. Namba hii ndio namba unaweza ukatuma message WhatsApp, hata usihangaike kupiga, tuma message WhatsApp, utapewa maelekezo jinsi ya kujiunga au jinsi ya kulipia uweze kuungwa kwenye hizo group. Tumeshuhudia miezi karibu 13 sasa, miezi 13 ya vita ya Israeli na Gaza, lakini ndio tumeshuhudia kipindi ambacho kuwa wanaweza kusema nini kuwa jumuiya za kimataifa zikifeli zaidi kujaribu kutatua mzozo ambao ni mbaya kabisa. Ni kipindi ambacho tumeshuhudia kuwa hakuna sheria yoyote ya kimataifa ambayo hujaishuhudia ikivunjwa. Ni kipindi ambacho mkataba wa Geneva umevunjwa kwa vifungu vingi zaidi, na huku dunia ikiwa imefumba macho ikijigeuza kuwa kipofu, haioni chochote kinachoendelea kule Gaza. Ni kipindi ambacho kipimo cha uwezo wa ulimwengu kukabiliana na majanga pia kimekuwa tata, kwa sababu hata wale walioaminika hao mabaraza, mfano baraza la usalama ambalo liliaminika kabisa kuwa ndio linaweza likatatua haya matatizo, pia limeonekana na lenyewe kwenda kukwama, lakini nguvu ya kukwamisha hii bado imeonekana iko kwa Marekani kwa kiwango kikubwa, ikisaidia kuzuia hili ambalo limekuwa likitokea huko Gaza na kwingineko. Netanyahu amecheza turufu yake kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kuwa anatimiza si malengo yake tu aliyojiwekea yeye, lakini anatimiza malengo ya Donald Trump kuhakikisha Donald Trump anaweza akarejea Ikulu kwa kupitia yeye Netanyahu. Usitishaji wowote wa vita ulikuwa unaashiria green light kwa Democrat. Yaani usitishaji wowote wa vita katika kipindi hiki ambacho Marekani ilikuwa inaelekea uchaguzi. Kumbukeni kwenye uchambuzi wangu mwingi ambao nimekuwa nikiufanya nyuma kupitia mashirika mbalimbali ya ndani na ya nje, nimekuwa nikilizungumza sana kwa muda mrefu kuhusu hii kitu kinaitwa kununua muda, buy time, ambao Netanyahu ameitumia kwa muda mrefu kununua muda kwa ajili ya kuhakikisha anaenda kutimiza baadhi ya malengo. Ndani ya Israeli kabla ya mashambulizi ya Oktoba 7, tayari Netanyahu alikuwa anakabiliwa na kesi 4 zikiwemo za ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka na vitu vingine, rushwa na vitu vingine ambazo zilikuwa zinamkabili Netanyahu. Kwa hiyo ilikuwa ni kesi mbaya ambazo zimemkalia pabaya na zilikuwa zikiendelea kwenye mahakama kuu. Kama kusingetokea vita ya Gaza, basi tunaweza kusema kuwa Netanyahu mpaka sasa asingekuwa kwenye hiyo nafasi, kwa sababu ushahidi mwingi ulikuwa umeshatolewa dhidi ya zile kesi zake 4 ambazo zilikuwa zinamkabili. Lakini baada ya Oktoba 7 ikaongezeka kesi nyingine ambayo kuwa ni ya shambulizi la Oktoba 7. Anawajibika kama waziri mkuu kwa sababu wakuu wa Shin Bet, wakuu wa Amani, mashirika ya ndani hayo na wakuu wa baadhi ya vyombo vya usalama vya ndani tayari walikwisha kuwajibika kwa nafasi zao kujiuzulu, na uchunguzi umezuiliwa kufanyika kwa sababu nchi bado ipo kwenye vita. Sasa utulivu wowote wa ndani ya Israel ulikuwa unaashiria uchunguzi uanze kufanyika sasa kuhusu nini kilitokea, lakini utulivu wowote unaashiria kuwa kesi zinaweza zikaendelea zile ambazo zilikuwa zimesimama. Sasa Netanyahu alikuwa anajua nini anakifanya. Kabla ya Oktoba 7, Toka kuingia kwa serikali ya mrengo wa kulia ambayo imekusanya wazayuni zaidi ya NETANYAHU, kwa vyama ambavyo vilikuwa vinakwepwa sana kuunda serikali kwa miaka mingi, walitumia nguvu kubwa kuhakikisha wanabadilisha sheria za mahakama, sheria ambazo zinaondoa nguvu sasa ya mahakama. Israel ni nchi moja ya nchi chache duniani ambazo hazitumii katiba. Katiba yao haikuwahi kumalizika, ilikuwepo rasimu lakini haikuwahi kutimia kukamilika kwa katiba. Kwa hiyo Israel inatumia mfumo wa mahakama na bunge, na mara zote mahakama ndio imekuwa inatoa uamuzi wa mwisho. Mahakama imekuwa ni mwiba sana kwa hasa wenye sera za Kizayuni. NETANYAHU na washirika wake wanaona mahakama kama ni kitu ambacho hawakitaki. Kwa hiyo miezi 11 kabla ya kuanza kwa vita ya Gaza, tayari NETANYAHU alikuwa na washirika wake wanabadili sheria za nchi kuhakikisha kuwa mahakama haiwi muhimili wa mwisho, isipokuwa bunge la Knesset ndio litakuwa muhimili wa mwisho, wakati wa NETANYAHU akiwa na uungwaji mkono wao bunge 64 kati ya 120 waliopo. Kwa hiyo alikuwa anataka kubadili, kwa sababu ukibadili mahakama kuwa ya mwisho, kwanza atajikinga kwa kesi zake ambazo zinamkabili, kwa sababu uamuzi wa mwisho hautakuwa tena wa mahakama, kwa sababu bunge linaweza kutengua sheria zitazowekwa na mahakama. Kilichotokea wakati wa vita, rufaa iliyokuwa kwenye mahakama kuu ilishinda na sheria zikarejeshwa tena upya kwa mahakama ndio yenye nguvu. Kwa hiyo NETANYAHU alifahamu kuwa kumaliza vita naenda kukabiliana tena na sheria ambazo tayari zimerejea kwenye mahakama tena, haziko upande wangu, upande wa bunge, kama vile nilivyokuwa tumejaribu kuzibadili kwa nguvu. Kwa hiyo hilo alikuwa analifahamu. Lakini miaka 4 ya misuguano na Biden ambayo toka ameingia madarakani ni miezi 11 NETANYAHU toka alivyoingia madarakani, Biden hakuwahi kumpongeza kwa ile nafasi yake ya waziri mkuu. Kwa hiyo vita baridi ilikuwepo kati ya Biden na NETANYAHU, lakini si Biden na NETANYAHU. Unafahamu tu Republican na Democrat ni vyama vya kizayuni vyote, lakini kuna wazayuni wa mrengo wa kulia na wa mrengo wa kushoto. Hawa Republican ni wa mrengo wa kulia, Democrat ni wa mrengo wa kushoto. Sasa kumbuka wakati wa Barack Obama walivyokuwa na kwarurana na NETANYAHU, hata kuingia kwenye mkataba ule wa Iran JCPOA, ni nguvu ya Obama mwenyewe, aliamua kutumia turufu yake na ubaba wake ndo akaipeleka Marekani kwenye mkataba wa, lakini ilikuwa ni ugomvi mkubwa sana na NETANYAHU ambaye alikuwa hataki, na ndio maana unaona tu kuwa ujio wa Donald Trump haraka haraka NETANYAHU aliweza kumshawishi Trump iondoe Marekani kwenye mkataba wa Iran ule wa JCPOA, na alifanya hivyo Trump 2018 akaiondoa na kutia vikwazo zaidi kwa Tehran. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea chini kwa chini. Usitishaji wa vita ndani ya Israel ulikuwa unaashiria vitu viwili. Ulikuwa unaashiria ni mwisho wa Benjamin NETANYAHU, kwa sababu alikuwa anaenda kukabiliana na mambo ambayo hayawezi ndani ya nchi. Pia alikuwa anaenda kukabiliana na uchaguzi ambao ulikuwa hauko upande wake. Wanasiasa wa ndani walikuwa wakimpinga sana, na ushawishi wake wa ndani ulikuwa umeshuka sana kabla ya kumuua Nasrallah na kina wengine viongozi wa vikundi vya upinzani. Lakini pia alikuwa anakwenda kukabiliana na kesi zake ambazo kwa ameziacha mahakamani ambazo zimesubiri. Lakini ilikuwa ni kingine kuwa ni kwenda kuipa turufu Demokrati iweze kumshinda rafiki yake Donald Trump, ambaye kiasi kikubwa anaamini Donald Trump anaweza kumnusuru na vitu vingi. Anaweza kumnusuru kubaki kuwa waziri mkuu, anaweza kumnusuru na kesi ambayo inapumua ya ICC muda wote inaweza ikaendelea. Sasa nani anaweza kumuokoa NETANYAHU kwa hilo? Ni Donald Trump. Donald Trump ndio alianzisha mkataba ule unaitwa Abraham. Katikati ya mkataba wa Abraham, Democrat wakataka kufaidika kupitia mkataba wa Abraham ambao uliwaingiza Morocco, Bahrain, Imarati na nchi zingine, uliingia kutambua Israel. Mkataba ule waliushifti kupeleka kwa Saudi Arabia, na Saudi Arabia ilikuwa inakaribia kutambuana na Israel. Sasa ule mkataba ulikuwa hauwahusu Democrat kwa sababu ni mkataba ulioandikwa na uliotungwa ukaandikwa na kuandaliwa na mkwe wa Donald Trump, Kushner. Sasa kuupeleka mkataba ambao sio wao, kuwapa wengine kwa faida ya wengine, yote inakuja hapo kuwa Trump katupa zaidi. NETANYAHU anafahamu kuwa Trump alitupa zaidi ya kiongozi yoyote mwingine. Trump ndio aliyotupa Jerusalem kuwa mji mkuu, licha ya kuwa anafahamu kabisa sheria za kimataifa zinakataa na zinapinga kuwa Jerusalem si mji mkuu wa Israeli. Jerusalem Mashariki inakuja ni mji mkuu wa taifa lijalo la Palestina kwenye mkataba wa 1993 1995 wa Oslo. Kwa hiyo hiyo alikuwa anafanya kusudi, anajua Trump ndio aliyewapa milima ya Golani Israel, akifahamu kabisa kuwa mkataba na jumuiya za kimataifa zinafahamu kuwa Golani ni mali ya Syria ambayo Israel ameiteka mwaka 82, lakini Trump alisema kuwa hii ni sehemu ya Israel. Kwa hiyo Trump ni bora zaidi kwa Israel kuliko utawala wa Wademokrati ambao umekuwa na misuguano mingi na utawala wa NETANYAHU. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya NETANYAHU ni kuhakikisha kuwa anajinusuru yeye na anamnusuru mshirika wake, ikibidi waje Wakiingia wakati wa kula mazuri wanakula zabibu pamoja. Ndio kama hivi sasa tunachoshuhudia kuwa amejitahidi kwa nafasi zake Netanyahu kuhakikisha kuwa anazuia kila linalowezekana usitishaji wowote wa vita. Usitishaji wowote wa vita ulikuwa unampa nafasi nzuri Kamala Harris toka wakati wa Biden akaja Kamala Harris, ulikuwa unampa nafasi nzuri kuweza kushinda, kwa sababu katika vitu anavyopambana navyo kwa nguvu sana hivi sasa ni Kamala Harris na Democrat kwenye majukwaa ambayo walikuwa wakisimama ya kampeni ni kuhusu vita ya Mashariki ya Kati, kuwa kiasi gani mmeshindwa kulimaliza hili tatizo. Kuna wakati Marekani ilitoa ofa nyingi sana kwa Israel kuhakikisha Netanyahu anaondoa hili. Ilizungumza hata na Saudi Arabia kwa kiwango kikubwa kuipa zaidi ya kile Saudi Arabia ilistahili, lakini Saudi Arabia pia na wao walikuwa wanakunja miguu, kwa sababu na pia wao walikuwa hawataki Demokrati washinde, kwa sababu rafiki wa Saudi Arabia sio Demokrati, ni Republican. Kumbuka wakati wa Biden anafanya kampeni ya kuingia ikulu before 2020 alisema kwa sababu Saudi Arabia walitajwa kwenye kifo cha mwandishi wa habari wa Washington Post Jamal Khashoggi mwaka 2018 pale Ankara kwenye ubalozi mdogo wa Saudi Arabia. Wakati Biden anafanya kampeni alisema kuwa Saudi Arabia itakuwa ni pariah country, tutaenda kuitenga kabisa. Na ndio maana unaona hata ziara ya Biden kule Saudi Arabia haikupokelewa kama ilivyokuwa ziara ya Trump alivyokuwa madarakani, kwa sababu alikuwa tayari ameunyoshea kidole utawala wa kifalme. Kwa utawala wa kifalme ulikuwa pia na wenyewe hautaki kuwapa nafasi hawa kina Trump, kina Biden waweze kurejea ikulu kwa hivi sasa. Hata ikaamua kuvuta yale mazungumzo kuwa na Israeli tutayaleta wakati wowote, ila walitamani kuwa haya mazungumzo yaje wakati wa Trump. Usisahau kuwa mfalme King huyu Crown Prince wa Saudi Arabia Mohammed bin Salmani, yeye ni chaguo la Donald Trump. Kumbuka wakati baba yake Mfalme Suleiman alipomteua Mohammed bin Naif kuwa ndio mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia, ndio ilivyokuwa. Lakini baada tu ya mkutano wa Donald Trump na Crown Prince wakati ameenda kuomba msaada wa vita ya Yemen mwaka 2017 16 17 alivyoenda Marekani, ndipo walivyokutana na Trump, wakaingia mikataba mingi, wakaelewana. Baada ya pale Marekani inaijulisha Saudi Arabia kuwa tunataka Mohammed bin Salmani ndio awe Crown Prince kama mnataka kufanya kazi na sisi. Huo ulikuwa ni utawala wa Trump. Kwa hiyo naweza kukuambia kuwa Trump alimchagua Mohammed bin Salmani kuwa kiongozi wa Saudi Arabia. Kwa hiyo Mohammed bin Salmani anafahamu kuwa yeye yuko pale kwa sababu ya nani. Baba yake Suleimani aliamua kumuondoa ndugu yake Mohammed bin Naif kwenye nafasi ya Crown Prince bila maelezo, akamteua mtoto wake Mohammed bin Salmani ambaye mpaka hivi sasa ni Crown Prince ambaye anaweza akarithi nafasi ya babake ikiwa babake atafariki, Mohammed Mfalme Suleiman. Kwa hiyo Saudi Arabia naye akaungana na Netanyahu kuhakikisha kuwa hili halitokei. Kwa hiyo ukiangalia nje ya kuna kampeni kubwa sana imefanyika dhidi ya kuiangamiza Democrat kwenye uchaguzi huu ili angalau Trump aweze kurejea. Lakini si tu Saudi Arabia au Benjamin Netanyahu. Kumbuka kauli iliyotolewa na Imarati kuwa Imarati wakati wanaingia kwenye mkataba ule wa Abraham walipewa ahadi ya ndege za F-35, walipewa ahadi za usalama, walipewa ahadi za kuuziwa vitu vingi sana na Marekani, hasa upande wa kijeshi. Lakini katikati wakati wa utawala wa Biden mambo ya hayakwenda sawa, na mpaka leo Imarati hajatimiziwa vitu vyake alivyovitaka, na wao wakatangaza kuwa tumesitisha mazungumzo yote ya kuhusu kununua ndege na vitu vyote mpaka pale Trump atakaporejea Ikulu. Kwa hiyo hii combination imekuwa ikifanyika pale Mashariki ya Kati, kati ya Saudi Arabia, Benjamin Netanyahu na Imarati kuhakikisha kuwa wanaimaliza Demokrati na kuhakikisha kuwa Trump anarejea Ikulu ya Marekani kuendeleza kile ambacho walikianzisha kipindi cha nyuma. Jamani, hii kampeni kwa vyovyote imekuwa mazungumzo yote Netanyahu amezuia. Kila walivyotaka kufikia makubaliano ya kumaliza vita, Netanyahu alihakikisha anavuruga mazungumzo kwa namna yoyote ili kuhakikisha kuwa uchaguzi wa Marekani unafika. Na sasa uchaguzi wa Marekani umefika. Ikiwa kampeni hii ya Netanyahu na washirika wake Saudi Arabia na Imarati itafanikiwa na kuwaondoa Demokrati kwenye madaraka na kumrudisha Donald Trump, miezi michache itakuwa imebaki ya bwana Biden, tunaweza tukashuhudia mtifuano wa hali ya juu. Tunaweza tukashuhudia hatua kali zaidi zinaweza zikachukuliwa dhidi ya Israeli, hata kuzuia usafishaji wa silaha, kwa sababu wanafahamu kuwa hili litakuwa ni sababu kubwa ya wao kushindwa kwao, kwa sababu walijaribu kwa namna zote kuweka utulivu, kwa sababu dakika za mwisho hapa kama wiki mbili zilizopita Marekani ilitoa ofa hata ya siku 10 ya usitishaji wa vita, angalau uchaguzi uweze kupita, na Israeli ikiahidiwa vitu vingi zaidi kuliko hata ambavyo inaweza ikapata kwa wakati wa Trump. Lakini Israeli walikataa, Netanyahu akakataa kwa sababu alikuwa anajua nini anakifanya. Alikuwa ameshamtafuna ng'ombe mzima, amebakiza mkia.
Usisahau kusubscribe.